Karibu.
Asante.
Sasa niende moja kwa moja kwenye changamoto.
Kwa majina naitwa Deogratias David Edward, ni agronomy ETG Input Limited.
Changamoto namba moja ambayo imekuwa ikikumba wanaushirika ni watu madeni kutoingia nayo mikataba ambayo inaweza kuathiri uzalishaji wa wakulima wa tumbaku katika wilaya.
Leo ni siku rasmi ya maendeleo ya jukwaa la ushirika mkoa wa Tabora. Sisi kama kampuni tunafanya huduma sehemu mbalimbali katika wilaya za Nzega, Kaliua na pia tunafanya Kahama.
Tatu, tunaingia mikataba mwezi wa nane, kuja kuleta mkopo mwezi wa 12.
Shughuli ambazo tunahusika kama kampuni, tunafanya shughuli za uzalishaji na pia tunafanya uuzaji wa pembejeo.
Huyu mwanaushirika atakuja kujenga gari saa ngapi na hiyo na hii imekuwa ni changamoto inaturudisha nyuma kusonga mbele.
Pembejeo tunazohusika nazo zimegawanyika. Kuna pembejeo ambazo zinatokana na kampuni ya Kainochi na pia kuna pembejeo zinazotokana na kampuni ya Falcon Chapa Ndege.
Lakini changamoto namba mbili ni masuala ya bei ya tumbaku.
Kwa upande wa Kainochi tuna mbolea ambazo ni Kalizibo ambazo zipo hapo, na pia tuna mbolea ambazo ni Kaino Plus ambayo imeboreshwa zaidi, ina kimelea cha Agroten.
Kumekuwa na usumbufu wa madaraja ya tumbaku, kitu ambacho kinaleta kwa takwimu ya kawaida tumbaku ina majani 18 20, lakini madaraja ya tumbaku yako 60.
Kwa upande wa mbolea ya Falcon tuna mbolea za DAP, urea, NPK.
Sasa kama wanaushirika wa wilaya ya Kyerwa tumekuwa tunaomba madaraja ili kwenda kuhakikisha wakulima wanapata nguvu ya
Lakini vile vile hapa tuna viuatilifu vya palizi ambao ni Fighter.
Lakini changamoto namba tatu ni masoko kuchelewa.
Pia tuna viuatilifu vya kudhibiti wadudu ambao kuna Mpa Force, kuna Protector.
Kwa mfano, majira yanatofautiana kila mwaka.
Pia tuna viuatilifu ambavyo vinadhibiti ukungu, Colivin, ambao pia ni hii hapa.
Kwa mfano, msimu tulionao, msimu wa kilimo umeanza mapema, wakulima wamekuwa wameanza tumbaku na wamemaliza mapema.
Kwa upande wa huduma zetu, tunafanya huduma ili kumsaidia mkulima aweze kulima kilimo chenye tija.
Masoko yameanza jana tarehe 29.
Kwa maana hiyo, tumeweza kumsogezea bidhaa zetu kwa karibu zaidi kwa kutumia wadau ambao tuna wadau mawakala mbalimbali kwa hapa mkoa wa Tabora.
Hapo wakulima wameshamaliza kuuza tumbaku muda mrefu. Hii inapelekea tumbaku nyingi kukosa kupata kwa wanaushirika. Hiyo inapelekea nyingi ambazo zingeweza kuzuilika.
Tuna mawakala wapo wamegawanyika sehemu mbalimbali. Pia tuna wakala wetu mkubwa ambaye ni Shagembe, anahusika kwa masuala ya pembejeo, mbolea za kilimo na madawa yetu pia anayo.
Kwa hiyo tunaomba katika jinsi tumbaku kutokana na msimu wenyewe umeanza vipi, kutokana na hali ya
Pia huyo Shagembe amegawanyika, yupo na Igunga nako anafanya kazi.
Lakini changamoto namba nne wa zao la tumbaku, kwa maana ya wale wanaotoka boda ya tumbaku.
Lengo kuu ni kumsaidia mkulima aweze kunufaika.
Hii nayo imekuwa ni tatizo kubwa.
Ndio maana tumemsogezea bidhaa na kumsaidia ili aweze kulima kilimo chenye tija.
Kunakuwa na masoko ya matangazo ya mbele, aidha mara moja kwa mwezi.
Kupitia hilo, pia sisi kama kampuni tumeweza kumsaidia mkulima aweze kupata bidhaa zetu kwa bei nafuu kwa kupitia mfumo wa ruzuku.
Vile vile utunzaji wa tumbaku kule kwenye vyama inakuwa ni ngumu sana, lakini kutokana na hali ya hewa tumbaku zinakuwa. Kwa hiyo hili nalo tumeiona tumbaku kufanya marekebisho kuhakikisha waweze kuuza kwa wakati na kumaliza msimu mapema.
Tunashirikiana na serikali ili mkulima aweze kupata kwa bei nafuu na bei ambayo ni nzuri zaidi. Ili mkulima aweze kupata bei nzuri, anaweza akawa na vitu vifuatavyo ili aweze kuwa kwenye mfumo wa ruzuku.
Lakini namba tano ni usajili wa vyama vya msingi ushirika kila mwaka.
Anatakiwa awe na kitambulisho, awe na namba ya mkulima.
Nimesema kuna mpangilio wa vyama vya msingi ushirika, vyama tuvisajili tuone uimara wake.
Pembejeo ambazo ziko kwenye mfumo wa ruzuku ni pembejeo baadhi tu chache kama vile Falcon chapa ndege.
Lakini namba sita ni muda wa viongozi walioingia na kwenye kipindi cha
Falcon chapa ndege ni mbolea zote ambazo ziko kwenye ruzuku ambazo kuna NPK, DAP, SCA, urea na Kaino Plus. Lakini mbolea ambazo haziko kwenye ruzuku ni mbolea moja tu ambayo ni Kalizbo.
Ndugu zangu ukiangalia miaka mitatu mizetu
Tunauza kwa bei ya keshi ambayo ni 45,000.
viongozi wa chama anayeingia mwaka huu anaanza kujifunza na sawa na mwenyekiti wa na
Mkulima anaipata bila bei ya ruzuku. Utofauti upo kwa makampuni mengine na wenyewe wana DAP hivyo hivyo kama sisi, lakini sisi hapa mbolea zetu tumeziboresha, ndio maana unaona kuna nembo ya chapa ndege.
Hii itapelekea watu kufanya maendeleo kwenye
Lakini utofauti unakuja kutokana na ukija kwenye mbolea ya Kaino Plus, hakuna kampuni ambayo ina mbolea ya Kaino Plus.
Unakuta mtu kama mwenyekiti wa kitongoji anaongoza na viongozi nane na wenyeviti saba. Kwa hiyo viongozi wa watu wa miaka mitatu hii sio fair.
Sisi mbolea ya Kaino Plus tumeiboresha zaidi, ila ukienda kampuni mengine hayana hizo mbolea.
Kwa hiyo wanaushirika
Mbolea ya Kaino Plus, mbolea kwa masuala ya tumbaku, sisi pamoja na serikali kwa msimu huu kuna mbolea yao ambayo tulishaiandaa ambayo inaitwa NPK ambayo ni 10 18 24.
ambazo zitapelekea vyama vyetu vya msingi Lakini jambo muhimu ambalo ni tu. Kama viongozi wa chama tumekuwa tunajaribu kupambana kuhakikisha tunafikia lakini jambo hili linavyoonekana kuna watu wamekuwa imara wanawezesha
Kwa hapa hatujaileta, lakini kwa ofisi zetu ipo hapa hapa Tabora, bado tu serikali kuruhusu ili iweze kutumika.
kwenye biashara, na viongozi wa chama wakubwa kupata picha mengine na viongozi wengi.
Na pia hivi viuatilifu ambavyo vipo hapa vinatumika kwenye masuala ya tumbaku, wadudu vinatumika, vipo hapa.
Tangu kutokea hasa kwa wanaushirika.
Wakulima wengi wamekuwa na kilimo cha mazoea, wanalima kiholela, hawafuati mtiririko tunaowafundisha.
Lakini namba nane, kutokana na neema ya mvua iliyonyesha kwenye msimu upatikanaji wa miundombinu
Ili uweze kulima kilimo bora, lazima utumie bidhaa zetu kwa ufasaha, ulime kwa wakati, utumie bidhaa zetu zote.
kutokana na kuharibika kwa miundombinu ya barabara, masoko yetu na wakati inasumbua sana kwa sababu barabara inayosafiri
Kuna DAP, urea uweke kwa wakati na kani uweke kwa wakati, na viuatilifu vyote inatakiwa uvitumie kwa wakati ili uweze kupata kilimo chenye tija kabisa.
Hivyo kupitia tumaini tuko na kanuni ya pamoja kwamba sheria zetu za ushirika sisi tukiuonye tukizungumza jambo la ushirika haitakiwi
Sisi kama kampuni ya ETG Input Limited tumejipanga kumsaidia mkulima hasa kwa kuanzisha mashamba darasa. Tunazunguka sehemu mbalimbali ili mkulima aweze kuona ubora tunaofanya na kuweza kuiga kile tunachokifanya na kukifuata.
ambao wanapewa sheria. Hivyo basi kupitia chama chetu tunaiomba serikali.